Uuzaji mitungi City na wanunuzi wadai risiti kulipa.
Wale wanaochukua hela kwa niaba ya serikali alafu wanageuza kuwa ni ya familia yao, na watafuta sana, na watafuta sana, na watafuta sana wale wanaochukua rushwa, na watafuta sana, na watafuta sana. Wewe ukipata mtu wa aina hiyo, weka na kumbukumbu vizuri zenye ushahidi. Hapo ndo tutatiana adabu. Tutawapangua wa aina hiyo na mahakamani watafika. Kwa hiyo hebu wale watakaofanya hivyo, hatuwezi kabisa kabisa watu wa aina hiyo tukawafumbia macho. Kwa hiyo lazima tuheshimu hivi vitu. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kipi? Hebu tuepuke sana kuchukua hatua yeyote inayoweza kuua biashara ya mtu. Tuepuke hiyo. Tuepuke. Na ninachosisitiza kwamba atakwepo wanaokosea, akishakosea, tukishachukua kumbukumbu zake, acha biashara iendelee, alafu hayo ya kiutawala tufanye na yeye. Hayo ya kiutawala. Kwenu nyie, hebu tuendeni tuhamasishane. Tuhamasishane. Tuhamasishane watu walipe kodi. Hiyo ndio tutakuwa tumemuunga mkono rais wetu. Kabisa kabisa. Yaani hata mtu akija ukitaka kuona anataka kuacha kutumia risiti, mkumbushieni. Wewe uliyeko dukani mkumbushe. Hebu tuendeni tufanye, huo ndio utaratibu.
Nchi haijengwi kwa kodi kubwa. Nchi inajengwa kwa makusanyo makubwa. Makusanyo makubwa yako humu. Haya wote wakichangia kukusanya. Na mimi Mheshimiwa Waziri, kwanza kupongeza sana wewe na TRA, mmefikia kiwango kizuri cha kupita makusanyo yenu. Ni kazi kubwa sana ambayo Mama Samia anaifanya, na nyinyi ndio mnamsaidia. Lakini kuna nafasi ya kukusanya asilimia zaidi ya 40 ya hicho mnachokikusanya zaidi, mkiwa na urafiki na wafanya biashara. Na wafanya biashara muwe wa kweli, na nyie mkubali kufunga undugu na serikali kupitia TRA. Mambo ujanja ujanja, mambo ujanja janja, sijui kuna kuleta wataalamu kucheza cheza na mitambo hii ya EFD, muache. Wako watu wanafanya. Wala tusidanganyane hapa.